Bana, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa hivi sasa siku ya leo basi ameweza kuweka wazi kwamba yeye anachokiona kwa sasa hivi basi ni kitu kikubwa sana kupitia nyimbo ya Furaha. Ameandika kwamba ni mapema sana kusema huu ndio wimbo bora wa mwaka. Cause anataka kumaanisha kwamba because, kwa sababu kuna Me Too, yani nyimbo ya kwake Abigail Chams ambayo inaitwa Me Too na inasumbua sana. Niambie what's your favorite song? Yani kwa namna moja au nyingine anawauliza pia watu, maana hapa alikuwa anapita na ngoma ya Furaha. Lakini pia nimeenda kuangalia kwenye comment, basi watu wanajaribu kusema kwamba sema Rajabu umetangaza matangazo kibao, uko njiani bure. Yani watu wanajaribu kuongelea kwamba Harmonize kupitia nyimbo hii basi ametangaza matangazo kibao ya watu mbalimbali. Pia mwingine akasema kwamba huyu anaitwa Buku la Tupaki akasema kwamba zote unyama ila Me Too ni nyoko. Kama unavyojua wabongo mpaka akusifie ni mpaka atukane mbeleni. Zote ni kali, napenda Me Too zaidi. Bana, kama ukijua kabisa Me Too ni ngoma ambayo ndani mwake Kiingereza kimenyoshwa sana. Sijui nisemeje, lakini naweza nikasema kwa misingi hiyo kwamba Kiingereza kule ndani kimepangiliwa katika mipango ambayo sijui nani aliyoandikia, na wote hawa ni wabongo. Ukifuatilia zaidi utakuja kugundua kwamba uandishi wa kule ndani ni tofauti na uandishi mwingine wote ule. Sasa pia mwingine akasema kwamba tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Okay, Mungu amejaribu kuinsist kwa yale ambayo basi ni ya mwezi huu. Funga mkanda kaka Konde, bado tunakuhitaji sana. Furaha is the banger. Okay, huyu hapa anajaribu kuinsist kwamba Furaha basi ndo ngoma kali ambayo ni ya moto sana. Sisi mashabiki wako hatuna noma, ni burudani tu. Yani sisi wao, yani wao mashabiki wanachokitaka ni burudani tu, hawahitaji jambo lingine lolote lile, kwa sababu burudani wanaoipata kutoka kwa msanii huyu katika kipindi hichi, naweza nikasema kwamba ni msanii ambaye amehakikisha kwamba kuanzia mwaka umeanza basi mpaka kwa hivi sasa basi anawapa mashabiki zake burudani ambayo amekuwa akitamani basi kuwapatia kwa muda mrefu. Lakini pia nikupe siri moja, Harmonize ameshaweza kuachia nyimbo mbili za kwake yeye binafsi. Kuna ngoma inaitwa Furaha, lakini pia kuna ngoma inaitwa X tangu mwaka huu 2025 uende kuanza. Lakini pia ameweza kushirikishwa kwenye ngoma moja ambayo ngoma hiyo basi inaitwa Me Too ambayo ameshirikishwa na Abigail Chams. Humo ndani uandishi uliotumika basi na peni ilivyoandikwa basi tunaweza kusema kwamba Bongo Flava ndo kule tunapoelekea sasa huko international level. Kwa mawazo yangu. Je, vipi kuhusiana na mawazo yako wewe? Na lipi la kusema kwenye hili? Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News na haya basi ndio yale yaliyotokea katika mitandao ya kijamii. Hapa ndio kiwanda cha burudani. Bye bye for now.